Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea, najua nikisema hivyo wengine wanasema lini tumeanza na mfululizo mpya. Tunaendelea na mfululizo wetu wa somo la maombi yenye shabaha, targeted prayers, na ili somo tulilianza siku ya Ijumaa. Ijumaa, kwa wale ambao mlikuwa hapa kwenye Friday Night Worship, tulianza somo la targeted prayers. Tuko kwenye siku 30 za maombi hapa Hope City, na tuliestablish kwamba vita vyetu si vya mwili, vita vyetu ni vya roho, na shabaha zetu inabidi tuzielekeze kwa adui. Na siku ya Ijumaa tulianza tukasema adui ni mwizi, kwa sababu neno la Mungu linasema katika Yohana 10:10 kwamba mwizi haji ili aibe, avunje na kuharibu na kuua, lakini yeye amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Mwizi haji ila kuiba, kuharibu na kuua, ila yeye amekuja, yani Kristo, ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Nikiwa naendelea kujiandaa, nikaingia kusoma kitabu cha Ayubu. Wengi wetu tunajua kitabu cha Ayubu ni kama kitabu cha mtu ambaye amejaribiwa, alipomaliza kujaribiwa akashinda, tunapiga makofi na sisi tunataka tuishi kama Ayubu, kwamba tushinde majaribu, na kuna nyimbo za kushinda majaribu. Lakini labda nikisome kitabu cha Ayubu katika mlango wa kwanza katika phase mbili tofauti. Ukiongezea base kidogo nitashukuru. Katika phase mbili tofauti. Wanatheolojia wanatuambia kwamba Ayubu ni moja ya kitabu cha zamani zaidi, kama si kitabu cha zamani zaidi cha Biblia. Na wanatuambia Ayubu inawezekana kabisa aliishi wakati wa Ibrahim, kwa sababu ukisoma majina ya Elifazi na yule rafiki yake mwingine wanahusishwa na idha jamii ya Ibrahim au watu wa karibu wa Ibrahim. Lakini katika mfululizo wa Biblia kimekaa mbali kidogo. Ukianza sasa mstari wa kwanza, nimekwambia tunasoma katika phase mbili, kinaanza katika Hallelujah. Yes, this one is much better. Thank you so much watu wa production. Jamani, makofi kwa production na audio. Tunaanza kwenye phase mbili nimesema. Phase ya kwanza nitaigawa kutoka mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema Ayubu 1 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, phase ya kwanza. Palikuwa na mtu mmoja nchi Usi au nchi ya Usi aitwaye Ayubu. Mtu huyu alikuwa mwema na mnyofu, mtu mcha Mungu na mwenye kuepuka maovu. Neno la Mungu linatuonyesha kabisa Ayubu alikuwa mwenye haki. Na tukisema mwenye haki mara nyingi tunamlinganisha na mtu mkamilifu. Lakini mwenye haki na mkamilifu ni vitu viwili tofauti. Mwenye haki ni mtu ambaye hata akikosa au akitenda dhambi ni rahisi kuumia na kurudi kumuomba Mungu msamaha. Kwa hiyo tutofautishe hilo, mwenye haki na mkamilifu. Phase ya kwanza inatuambia mtu mmoja katika nchi, sema katika nchi. Maana yake alikuwa anaishi kwenye ulimwengu wa dunia. Tulianza Ijumaa kama mlikuwepo, ulimwengu wa mwili, si ndio? This is phase 1. Ayubu katika nchi ya Usi, Ayubu katika ulimwengu wa mwili, mtakatifu, mnyofu, mwenye kuepuka uovu. Sasa inatuambia ni nani huyu Ayubu? Ayubu alikuwa na watoto 7 wa kiume na 3 wa kike, watoto 10. Mali zake, mstari wa 3, alikuwa na kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi 500 za ng'ombe na punda majike 500. Inasema na watumishi au wafanyakazi wengi sana. Inasema yeye alikuwa mashuhuri kuliko wote huko mashariki. Kwa maana nyingine anasema Ayubu alikuwa mtu mkuu sana miongoni mwa watu wa mashariki. Hiyo ilikuwa ulimwengu wa nini? Wa mwili. Tuko pamoja? Leo tutafanya maombi, ndio maana narudia rudia haya maneno ya Mungu. Kwa hiyo Ayubu alikuwa katika ulimwengu wa mara moja tena. Ayubu alikuwa katika ulimwengu upi?
Thank you so much. Kama mimi na wewe sasa hivi katika nchi ya Usi, ni kama Biblia ingesema palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Tanzania, ili sasa i make sense kwako. Tunakwenda kwenye mstari wa 6. Everything changes. Kila kitu kinabadilika. Mstari wa 6 anasema siku moja wana wa Mungu walikwenda kujionyesha mbele za Bwana. Na wanathiolojia wanatuambia hii ilikuwa ni mkutano wa kimungu. Wengi wanatafsiri kwamba wana wa Mungu walikuwa ni malaika. Kwa hiyo maana yake Mungu na malaika zake walikuwa na kikao. Tuko pamoja? Tumeshift kutoka ulimwengu wa mwili tumekwenda ulimwengu gani? Ulimwengu wa roho. Tuko pamoja? Hebu jipigie makofi kwanza kwa mwanafunzi mzuri asubuhi ya leo. Anasema wana wa Mungu walikwenda kujionyesha mbele za Mungu. Sentensi inayofuata inashtua sana. Shetani naye akaja pamoja nao. Come on somebody. Kwa hiyo unafikiri kwamba huko kanisani shetani hakufuati? Kwamba niliingia pale shetani akaniachia pale mlangoni. Ndio maana niliwaambia juzi event ambayo imetokea Marekani, Atlanta, mtu mmoja amenunua ekari nyingi sana za studio yake. Na katika kuvunja yale majengo katika misingi ya ile studio akazika Biblia. Sasa Wakristo wanashangaa, ndugu, ungeita tu watu wakuombee, tutakasa hilo eneo, tuvunje nguvu za giza, imeisha hiyo, au sio? Lakini amezika Biblia kufikiri kwamba yale makaratasi yatamfukuza shetani. Kama ingekuwa hivyo basi ingekuwa rahisi tu. Tunaokoka, tunachukua Biblia, tunaziweka kwenye misingi ya nyumba zetu, au tunaishi tunavyotaka. Kwa hiyo wana wa Mungu wanakutana na Mungu na shetani naye yuko hapo hapo. Sijui kama unaelewa asubuhi ya leo. Katika ulimwengu wa roho Mungu anakutana na malaika zake, Biblia inasema naye shetani akaja pamoja nao. Kwa hiyo labda unaingia mlangoni pale, unacheki jina lako, unaitwa nani? Mimi naitwa Gabrieli. Wewe? Mimi naitwa Michael. Wewe? Mimi naitwa sijui malaika nani. Wewe? Mimi naitwa shetani. Hey, hold up. Una kadi ya kuingia? Mungu akamwambia mwache kwanza. Subiri kwanza. Mstari wa 7. Getini nafikiri pale Mungu anamuuliza, Shetani umetoka wapi? Soma Biblia yako. Anaingia mlangoni hana kadi kwa sababu yeye na wao wako tofauti. Mungu anamwambia umetoka wapi? Shetani anamjibu, natoka kuzunguka pote duniani nikitembea huko na huko humo. Tunarudi kwenye ulimwengu gani? Sasa mnaanza kunielewa. Tumeanza kwenye ulimwengu wa mwili, tumekwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunarudi kwenye ulimwengu wa mwili. Ndipo Bwana anamwambia Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Watu wangapi hapa mtataka Mungu awatambulishe kwa Shetani? How many of you mtataka Mungu awatambulishe kwa Shetani? Umemuona mtumishi wangu Andy? Ananipenda sana Andy. Sema Mungu, no, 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 no. Mtambulishe mwingine, mtambulishe Joyce. Mtambulishe Gidi, mtambulishe Gidi, mtambulishe Vanessa, sio mimi. Anamwambia umemuona mtumishi wangu Ayubu? Tuko ulimwengu wa roho. Lakini ngoja nikukimbize, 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 nikukimbize sehemu moja. Mstari wa 5 unasema, basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu ya wao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, pengine hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku. Ayubu alikuwa akiwakabidhi watoto wake mikononi mwa Bwana. Na kipindi hiki wakati Ayubu anafanya hivyo, mwamba anaongea na Mungu juu. Mungu anamwambia, Bwana hukutakiwa kuwa hapa, lakini umemuona mtumishi wangu Ayubu. Na naamini wakati Mungu anamuuliza hivyo, Ayubu anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Mungu wakati anamuuliza hivyo, Ayubu anafukiza chetezo, anaomba sadaka kwa ajili ya watoto wake ili mabaya asitokee. Lakini jamaa katika ulimwengu wa roho anaulizwa, unamjua Ayubu? Kwa maana yake Mungu asingemuuliza shetani kuhusu Ayubu, tusingesoma hichi kitabu cha Ayubu. Tuko pamoja hapo? Yaani Mungu asingeuliza hili swali kwa shetani, angekuwa mtu mwingine, labda Bildadi au nani, hatujui. Au Mungu anamwambia tu, basi wewe kaa kwenye kikao, ukimaliza timua. Mstari Huu wa 8 ni muhimu sana. Anamwambia hakuna mtu mwingine duniani aliye kama yeye, asiye na hatia, ni mnyofu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Huyu ni Mungu anamzungumzia Ayubu. Tuko pamoja? Mungu anakuzungumzia vipi wewe? Naona smile zinakuja taratibu, nafikiria kazini wananijuaje, majirani zangu wananijuaje, rafiki zangu wananijuaje, mchungaji wangu ananijuaje hivi? Asingenizungumzia hivi. Sasa shetani anamjibu Bwana. I love this conversation. Anamwambia Mungu, je, Ayubu anamcha Mungu bure? Wewe unafikiri jamaa anakucha bure? Kuna kitu umempa. Afu anaendelea kumwambia. Hapo tuko Mungu wa roho bado. Mstari wa 9. Anamueleza sasa mstari wa 10. Je, wewe hukumjengea boma pande zote, yeye na wa nyumbani mwake pamoja na kila kitu alicho nacho? Shetani anajua kwamba mimi na wewe tunalindwa na Mungu kwa njia ya imani. Come on somebody. Whether you know it or not, shetani anajua kwamba Mungu anakulinda. Shida ni kwamba sisi hatujui. Na sio shida, ndio ilivyo, kwa sababu mara nyingi hatuoni vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana shetani anataka kutuaminisha kwamba vita ya ulimwengu wa roho si ya kweli, si halisi. Spiritual warfare is not real. Ili ukikataa kuamini au usipokubali kwamba spiritual warfare is not real, vita ya kiroho sio ya kweli, hautaomba, hautamkabili adui, utamkabili adui katika mwili. Anamwambia kazi za mikono yake umezibariki. Bwana we. Huyu ni shetani anaelezea vile Mungu alivyombariki Ayubu. Na hivyo makundi yake ya kondoo na mbuzi pamoja na ya wanyama yameenea katika nchi nzima. Yaani shetani kwa lugha ya Kiswahili sijui tutamuitaje. Kiingereza wanasema ni cynic. Cynic maana yake ni mtu mwenye kushuku au mashaka, ambaye kila kitu kitakuwa kibaya tu. Siku za usoni zitakuwa mbaya tu. Ukiambia bwana Joyce anaolewa. Yupi Joyce? Ah, hamna kitu pale. Unafikiri atakaa kwenye ndoa yule? Ah, mimi namjua Joyce nyinyi. Mimi ndo namjua, nyinyi hamumjui. Huyo anaitwa cynic, mtu mwenye kushuku na kubeza. Justina ameanza biashara, hajui yule anajua kutunza hela, hajui, mimi namjua mimi. Hajui kutunza, hamna, atafeli tu. Mimi ndo namjua, niulizeni mimi, hamna kitu atafanya yule. That's the enemy. Anamwambia je, anamcha Mungu bure? Hamna kitu pale. Yaani pale hamna kitu Mungu. Yaani kwa sababu unamlinda yule jamaa, ukiondoa ulinzi chali. Huyo ni shetani na sisi tunamkopi shetani. Ukikutana na cynic, mwambie rudi nyuma yangu shetani. Nakwambia kweli. Yaani ukikutana na mtu tu anasema, ah, Andy, mimi namjua yule, mwambie rudi nyuma yangu shetani. Yaani mtu anayeongea hivyo, huyu anafanya kazi ya ibilisi kabisa. Yaani yeye na shetani wako pamoja. Kwa sababu shetani anambia, hey, Ayubu anamcha Mungu bure. Hamna kitu. Wewe Mungu kwa sababu umembariki, unalinda kondoo zake, unalinda watoto wake, umezungusha ukuta, ndio maana anakutii. Lakini hivyo vitu ungeviondoa, hamna kitu pale. Lakini kumbuka hapa Ayubu hajui hivi vyote. Anamwamini Mungu lakini hajui vitu ambavyo ibilisi anaviongea. Sasa Ayubu anamwambia, shetani anamwambia Mungu, lakini nyosha mkono wako na kupiga kila kitu alicho nacho, naye kwa hakika atakulaani mbele za uso wako. Sasa hapa Mungu ndo aliponichanganya. Yaani Mungu hapa, Mungu kwa kweli nikutana naye nitakuuliza. Mungu anamwambiaje shetani? Jamani, ni conversation ya Mungu na shetani. Sijui kama ushawahi kuisoma. Kwa sababu wengine tunafikiri shetani is not real. Anasema hivi, Mungu anamwambia shetani, vema sana. Kwa hiyo kila kitu alicho nacho kiko mikononi mwako. Come on somebody. What would you do Mungu akisema hivyo? Mungu anakuachia sasa ile. Umeshasikia ile tunamkabidhi kwa shetani? Mmelisikia ile ombi, tunamkabidhi kwa shetani. Sasa Mungu ndo anasema namkabidhi Ayubu kwako kasoro maisha au uhai wake. Yaani wewe niachie Ayubu akiwa anapumua basi, lakini gusa kila kitu.
Sijui kama mnaelewa hiyo sentensi, lakini yaani huyu niachie akiwa tu ana pumzi. Unaweza ukamfanyia chochote unachotaka kasoro uhai wake. And yet tunaimba tu nyimbo Ayubu alishinda majaribu, Ayubu. Haikuwa rahisi hivyo tunavyofikiri. Mungu muumba mbingu na nchi anasema fanya chochote kwa Ayubu kasoro pumzi yake. Think about that. Alafu shetani anakuambia vita ya roho sio kweli. Haya yote hayakufanyika duniani. Haya yalifanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa mnajua maombi yalivyo ya muhimu. Tunaposema tunaomba, tunakuja kufunga nguvu za giza, tunamaanisha shetani huko mbingu juu anapanga vitu vibaya sana kwa ajili ya kanisa. Anapanga vitu vibaya sana kwa ajili ya watoto wetu. Anapanga vitu vibaya sana kwa ajili ya Tanzania. Sasa mimi na wewe inabidi tufanye kama Ayubu. Ayubu siku zote alikuwa akitoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Alikuwa akiomba kwa ajili ya watoto wake. Anasema labda watoto wangu wamefanya dhambi. In other words, Ayubu alikuwa anatubu kwa ajili ya watoto wake. Sisi hatutaki kutubu kwa ajili ya taifa letu. Ah, serikali inazingua bwana. Mimi siwaelewi kabisa hawa jamaa. Simuelewi rais, simuelewi waziri mkuu. Yaani huyu mkuu wa wilaya anazingua sana. Sasa mimi na wewe ndio watu ambao tunaweza tukalishika hili taifa kwa maombi, tukamwambia Mungu, ibilisi hana nafasi. Tulisema Ijumaa kwamba chochote tunachokiona katika ulimwengu wa mwili kilishaiva katika ulimwengu wa roho. Yaani katika ulimwengu wa mwili ni matokeo ambayo yalifanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapopambana na matokeo hautatui tatizo. Usipambane na matokeo, pambana na tatizo. Mstari wa 13 mpaka 19, mali, watumishi, watoto vimepotea. Na kila wakati akiletewa taarifa, shetani alikuwa anaacha mtu huyu mmoja, mjumbe wa habari mbaya mmoja. Alikuwa anasema mimi nimebaki peke yangu kuja kukuletea habari. Anaondoka, anakuja mwingine, mali zako zimekufa, mimi nimebaki peke yangu kukuletea habari. Anakuja, nyumba zako zimebomoka, mimi nimekuja peke yangu kukuletea habari. Kuna habari mbaya zinakuja katika maisha yako kukuamsha ili uombe. Kweli nakwambia, kuna vitu vibaya vinakutokea ili vikuamshe, vikwambia ese kimeumana katika ulimwengu wa roho. Amka sasa hivi uanze kuomba. Lakini reaction yetu mara nyingi inakuwa kwa mtu. Yaani unakuta unamkasirikia mtu, unakasirikia tukio, unakasirikia kampuni, unakasirikia biashara, unakasirikia eneo katika maisha yako, wakati Mungu amekuonyesha wewe ili uanze kupambana katika ulimwengu wa roho. Kwa maana hii kubatilisha mapambano mapya yasije. Tayari ameshatokea, lakini kuna mengine yanatengenezwa. Usifikiri kwamba kwa sababu eti kimetokea hichi kikubwa shetani amelala juu. Shetani anataka akumalize literally kiroho na kimwili. Shetani haui tu roho. Shetani akishaua roho anataka kuondoa mwili kwa sababu anajua unaweza ukatubu. This is real stuff. Yaani mchungaji hajaamua tu tuje tuombe hapa ili tuseme oh, sisi tumefunga siku 30. Wanasema the struggle is real. Spiritual warfare is real. Vita vya kiroho ni halisi. Na sisi tunaambulia kuona matokeo. Kama tusipoomba kila wakati tutavuna matokeo ya ushindi wa adui. Narudia tena. Kila wakati tusipoomba tutavuna matokeo ya ushindi wa adui. Ukiomba kuna vitu ambavyo utavibatilisha, kuna vitu ambavyo utasimamisha, kuna vitu ambavyo utaviondoa. Hakuna njia nyingine kwa Mkristo zaidi ya kuomba. Habari mbaya, mstari wa 13 mpaka mstari wa 19, Ayubu anaambiwa habari baada ya habari, habari baada ya habari, habari baada ya habari. Anafanya kitu ambacho hakuna mwanadamu amewahi kukifanya. Habari ya mwisho unaambiwa watoto wako 10 wameondoka. Hakuna habari ngumu kwa mzazi au mwanadamu yeyote kama kufiwa na mtoto.
Asikudanganye mtu. Misiba ya wazazi mara nyingi hata kwenda mara nyingi nachukia. Mzazi analia, unaona kama nyonga yake inatoka. Hata kukuelezea hawezi. Kwa sababu unamuona yule mtoto akiwa mdogo, hata kama ana miaka 40, wazazi wanamuona mtoto akiwa na mwaka mmoja. Mimi mpaka leo na image ya Rumisha mtoto wangu wa kwanza alivyozaliwa. I remember vividly. Kwa hiyo tunaruhusiwa kuona mke wako akijifungua. Kwa hiyo alivyozaliwa tu Rumisha, nikapewa mkasi, nikakata kitovu, wakampa mama yake, mama yake akambeba, wakamweka kwenye ile scale kumpima. Ilimchukua kidogo muda kulia, akampiga kidogo mguuni akaanza kulia. Yaani mimi natoa machozi, mama yake anatoa machozi. Sasa hivi mimi nimuone mtu anamnyanyasa Rumisha, naona ile picha akiwa mdogo. Na nakuwaga mkali kama mbogo. Simuoni sasa hivi akiwa na miaka 9 karibia 10, namuona akiwa pale kwenye ile scale ya hospitali akilia na zile nani zake za kwenye mwili bado hata hawajamsafisha. Mdogo, hata macho hajafungua. Alafu naambiwa watoto wako 10 wamefariki, wameuliwa. Just like that. Sio ugonjwa, sio COVID. Neno la Mungu linasema hivi. Ndipo Ayubu akasimama, akararua joo lake na kunyoa nywele zake. Kisha akaanguka chini na kuabudu. Alikuwa kama mwanadamu, mimi na wewe, hisia ya kuumia, hisia ya kupoteza. Lakini baadaye hapo akamwabudu Mungu. Come on somebody. Hakuna kitu kitamwangusha shetani kama ibada yako unapopitia maumivu. Hakuna kitu kitamwangusha shetani kama ibada yako katika maumivu. Niamini mimi. Neno la Mungu linasemaje katika kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wa 20, Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 20. Tunafahamu sana hii event. Ayubu alianza kupambana kupitia ukiri wa maneno yake. Najua utasema mbona mchungaji sioni wakati wote Ayubu akiomba? Unasema kuhusu maombi ya siku 30. Wapi Ayubu aliomba? Wapi? Niambie wapi? Okay. Twende Mambo ya Nyakati 20 mstari wa kwanza. Nasema baada ya hayo wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafat vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafat wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu kutoka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasoni Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafat akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza watu wote kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Akatangaza mfungo Yehoshafat. Mstari wa 13 unasema wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo zao na wake zao na watoto wao. Mstari wa 14, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Akasema, sikieni Yuda yote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi hili, kwani vita si yenu, bali vita ni. Anasema kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Mstari wa 17 anasema hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana aliyo pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nanyi. Anasema Yehoshafat akasujudu, wakaanguka mbele za Bwana, Yuda wote wakaao Yerusalemu. Mstari wa 19 wa muhimu sana, anasema nao Walawi wana wa Kohathi na wana wa Korahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu. Israel walishinda kwa sababu ya ibada. Walishinda kwa sababu ya aliita maombi, walipomaliza maombi akasujudu.
Baada ya kusujudu, nasema wana wa Yuda wakamsifu, Walawi wakamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu. Na hivyo ndivyo ushindi ulivyopatikana. Ayubu akaanguka na kusujudu. Lakini Ayubu alifanya vitu viwili. Alimwabudu Mungu, lakini alikiri ukuu wa Mungu katika matatizo makubwa. Anasema hivi, na ili andiko tunalitumia sana kwenye msiba. Anasema nilitoka tumboni mwa mama yangu uchi, nami nitaondoka uchi. Bwana alinipa au Bwana ametoa, Bwana amenipa naye ameviondoa, jina la Bwana litukuzwe. Katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi kwa kumlaumu Mungu kwa kufanya ubaya. Ukisoma kitabu cha Ayubu kweli kuna sehemu alijihurumia, kuna sehemu alijisikia vibaya, kuna sehemu labda alijihesabia haki, lakini hakumtenda Mungu. Na nasema hivi kwa sababu ukisoma mke wake asimtukane Mungu alipokuwa anaambiwa rafiki zake, Ayubu alikuwa anarudi kwa Mungu. Kwa maana hii, Ayubu alikuwa anarudi kuwasiliana na Mungu kama shetani alivyokuwa anawasiliana na Mungu. Yaani mashtaka yake, shukrani zake, malalamiko yake alikuwa akiyawasilisha kwa Mungu. Kwa maana nyingine, Ayubu alikuwa katika vita ya kiroho, katika kusujudu, katika kuongea, katika kulalamika, alikuwa akiwasiliana na Mungu. Ukisoma mstari wa 10 anasema atendaye mambo makuu yasiyochunguzika. Huu ni Ayubu 9:10. Naam, mambo ya ajabu yasiyohesabika. Huyu mtu ana majipu ambayo yananuka. Mtu mwenye majipu full mwili, unalalaje chini? Unakaaje kwenye kiti? Unasimamaje? Sijui kama unanielewa, lakini hakuwa katika sehemu ya raha. Lakini anasema Mungu atendaye mambo makuu yasiyochunguzika. Praise and worship, naomba tujiandae. Na mambo ya ajabu yasiyohesabika. Mstari wa 10, mlango wa 12 13 anasema lakini hekima na uwezo ni vyake Mungu, yeye ana maarifa na ujuzi. Huyu ni mgonjwa. Sio mgonjwa tu, anayetaabika. Mstari wa 15 anasema 13 15, ingawa ataniua, huu tunaufahamu sana, bado nitamtumaini, hakika nitazitetea njia zangu mbele zake. Na tunaufahamu sana Ayubu 19:25 anasema ninajua kwamba mtetezi wangu yu hai, naye kwamba mwishoni atasimama juu ya nchi. Kidogo tulivu. Wakorinto wa pili 10:3-5 anasema ingawa tunaishi duniani hatupigani vita kama ulimwengu ufanyavyo. Pamoja na kwamba tunapitia matatizo, pamoja na kwamba tunapitia majaribu, pamoja na kwamba tunapitia maumivu, pamoja na kwamba kuna magonjwa yametushambulia, pamoja na kwamba kuna kazi au biashara imeharibika, lakini Mtume Paulo anasema hatujibu mashambulizi kama wanadamu wanavyofanya, kwa sababu silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ukipambana kimwili utapoteza. Ukipambana kimwili utashindwa vita, kwa sababu adui unayepigana naye yuko katika ulimwengu wa roho. Kwa maneno mengine ni kwamba unamshambulia adui katika eneo ambalo yeye hayupo. Yaani ni kama unapiga hewa, hayuko pale unaposhambulia. Kama hauombi, kama haumshukuru Mungu, kama hausomi neno lake, kile ambacho unafikiri unajibu au unashambulia si adui. Umemwacha adui, unashambulia kitu kingine ambacho si target yako, sio sehemu ambayo wewe ulitakiwa ulenge shabaha. Ni lazima ujiweke kwenye nafasi au eneo la mapambano. Ili upigane vita, ni lazima uingie kwenye uwanja wa kivita ili ukabiliane na adui yako pale ambapo Mungu amekuweka. Mtume Paulo anaongelea sana vita ya kiroho, na ukisoma Waefeso 1:3 anasema ahimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubarikia kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Hakuishia hapo.
Waefeso 2:6 anasema Mungu alitufufua pamoja na Kristo na kutuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Ulipomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulipomkiri kwa kinywa chako na kuamini kwa moyo wako kwamba Yesu Kristo alifufuka katika wafu, anatuambia katika Warumi, siku hiyo hiyo, wakati huo huo, uliketishwa na Kristo katika ulimwengu wa roho. Sijui kama naweza nikapata watu wawili hapa. Upesi sana. Watu wawili tu. Joyce unaweza ukaja na kaka mmoja anaweza akaja, Henry unaweza ukaja, anybody anaweza akaja. The moment umemkubali Yesu, Joyce, njoo hapa, simama hapa. The moment umemkubali Yesu, nitakusaidia, utapanda hapa. Unaketishwa pamoja na Kristo katika mwili, katika ulimwengu wa roho. Shida ni kwamba tumeketishwa katika ulimwengu wa roho, na kweli kama bado umeokoka uko katika ulimwengu wa roho, lakini fahamu zetu ziko katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana unakuta tunashindwa kupigana na adui kwa sababu fahamu zetu haziko katika ulimwengu wa roho. Zinamkabili shetani pale ambapo hayupo. Shetani anaoperate katika hii level. Hata siku moja operate hapa. Hapa tunaona matokeo, hapa ndio kuna vita. Sasa sisi tunapambana na matokeo, tunaacha kupambana na vita. Sijui kama mnanielewa. Matokeo yamekwisha kutokea, huwezi kuyabadilisha. Inabidi tuje tujiweke katika, to reposition ourselves katika fahamu zetu, turudi katika sehemu yetu. This is privilege ya kila mtu aliyeokoka. Yaani umepewa VIP black card ya kukaa na Yesu, alafu unajishusha kwenye kadi ya watu wa kawaida. Na wewe ukikaa hapa, hapa ndo kwenye mashambulizi. Na sio kwamba unashambulia mwenyewe, anasema umeketishwa na Kristo. Kwa maana yake once umekaa hapa, wewe uko na Yesu. Come on somebody. Sijui kama mnanielewa asubuhi ya leo. Ukishakaa hapa katika hizi siku 30 tunazoomba, hatuombi wenyewe. Hata kama niko mimi peke yangu, mimi niko sijui na nani, hapa tuko na Yesu na tunapambana kabla ya shambulizi halijatufikia. Hii inaitwa counter attack. Kule Israeli kuna mabomu ambayo yanashambulia mabomu kabla hayajatua Israel. Superdome yanaitwa. Yale mabomu yametegwa na automatically ya kisense, kuna mabomu yanaingia Israeli, yanafyatuka juu kwa juu, yanakutana na mabomu ya adui. Na ndivyo vita ya kiroho inafanya kazi. Lakini sisi tunataka tupambane na matokeo, tusipambane na adui pale alipo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you so much. Anasema hivi, labda nirudie tena ili andiko. Ahimidiwe Mungu na Baba wa Yesu Kristo aliyetubariki sisi kwa baraka zote. Yaani katika roho hakuna Kristo kitu alichosaza kutubarikia. Sasa tuna chase baraka za mwili wakati za rohoni tulipewa zote. Zile zote ambazo tumepewa hatuzitaki. Tunakuja kutaka zote katika mwili. Mungu anasema no, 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 no. Nenda kwenye zote za kiroho ambazo nimekupatia. Come on somebody. Alafu anasema nimekuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Sasa baadhi yetu huu kweli hatuufahamu. Kitu cha kutisha ni kwamba baadhi yetu kama Wakristo tunamshambulia adui yetu kimwili. Kila changamoto, issue inakuwa ni mwanadamu, issue inakuwa ni kazi, issue inakuwa ni serikali, issue inakuwa ni baba, issue inakuwa ni mama, issue inakuwa ni fulani, issue inakuwa ni hiki, issue inakuwa ni kile, hali ya hewa, chochote tutataja. Lakini hatushambulii pale kwenye tatizo. Ayubu anatoa sadaka. Think about this. Mungu hakufanya Zoom call na shetani. Mungu hakufanya Zoom call na shetani. Mungu hakufanya conference call na shetani. Mungu alifanya kikao halisi na shetani. Ayubu anatoa sadaka. Mungu anaongea na shetani kuhusu Ayubu. Ayubu anamwabudu Mungu, na hivyo ndivyo alivyoweza kupambana. Ayubu hakushinda kwa sababu alifunga sana, alishinda kwa sababu kila wakati alikiri ukuu wa Mungu. Pamoja na kwamba kuna wakati alilalamika kama mwanadamu, lakini wakati wote alikuwa akikiri ukuu wa Mungu. Silaha zetu si za mwili. Silaha zetu si za mwili, bali zina nguvu katika Bwana. Unaweza ukasimama asubuhi ya leo. Nataka tuombe maombi machache. Maombi machache. Mr. Cash, kama utaendelea kurekodi itakuwa vizuri. Maombi machache asubuhi ya leo. Na ombi letu kubwa ni hili. Tutambue kwamba Mungu wetu ana nguvu na silaha zetu zina nguvu katika Bwana. Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Mungu
Wa
majeshi. Imba. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Hebu mwabudu Bwana tunapoimba huu asubuhi leo.
Mungu wa majeshi,
Mungu wa majeshi, wewe ni Mungu.
wewe
Wewe ni Mungu mwenye. Mwabudu Bwana asubuhi ya leo.
Mungu wa majeshi,
Wewe Mungu wa majeshi, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
wewe ni Mungu mwenye nguvu,
Wewe ni Mungu mwenye Mwabudu Bwana asubuhi ya leo.
hujawahi shindwa.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Jambo la kukushinda, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu.
Bwana, wewe ni Mungu mwenye nguvu,
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
nasi tokuamini wewe,
Wewe ni Mungu mwenye. Baba, asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo tunatambua kwamba silaha zetu si za mwili. Neno lako linasema zina nguvu katika wewe, na umetuketisha pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Baba, maombi yetu asubuhi ya leo ni kwamba ufahamu huu usambae kwa kanisa. Kanisa lifahamu kwamba vita yetu si ya kimwili, adui yetu si wa mwili. Tusishambulie matokeo, tusishambulie tatizo linapotokea katika dunia, bali twende katika ulimwengu wa roho tukamshambulia adui pale tulipoketishwa. Turudi kwenye nafasi ambayo tumewekwa. Kanisa lirudi kwenye nafasi ambayo imewekwa na Kristo. Kanisa lirudi katika ulimwengu wa roho pale tulipoketishwa na Kristo. Pale tulipoketishwa na Kristo, ili tuweze kumkabili adui pale alipo katika ulimwengu wa roho. Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu mwenye nguvu,
wewe ni Mungu mwenye nguvu.
utatupigania nasi tutanyamaza kimya.
Hebu mwabudu Bwana asubuhi ya leo.
Wewe
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
unapigana kwa ajili yetu.
Haleluya. Ni Mungu mwenye nguvu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Hakuna,
Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako.
hakuna,
Hebu mwabudu Bwana asubuhi ya leo tunapoimba hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako,
hakuna. Yesu wangu, hakuna Bwana, hakuna gumu kwako.
hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako,
Twakuamini, twakuamini Bwana, unatupigania. Hakuna, hakuna gumu kwako,
hakuna gumu kwako Yesu,
kwako hakuna kwako Bwana wangu,
Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako,
Yesu wetu, twakuamini, hakuna gumu kwako
hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako.
Yesu wangu, Yesu, hakuna
Sijui asubuhi ya leo, siku hii ya leo, kuna kitu gani ambacho kinakuzinga? Kuna ishu gani ambayo inakushinda? Kuna jambo gani ambalo linakutatiza? Kuna jambo gani ambalo linakuweka mahali pasipo na raha? Hebu twende kwa Mungu kwa maneno kwa muda mfupi asubuhi ya leo. Twende kwa Mungu katika muda mfupi asubuhi ya leo. Siku ya leo, hebu mwambie Mungu, ninajua hakuna gumu kwako, na ninajua umeniketisha pamoja na Kristo. Katika eneo ambalo umeniketisha, pale ndipo ninamshambulia adui. Katika jina la Yesu Kristo, tunakuja asubuhi ya leo, siku hii Bwana, tukija kinyume na nguvu za adui, tukija kinyume na uongo wa shetani katika familia zetu Baba, katika afya zetu Baba, katika taifa letu, tunakataa maonevu ya adui, tunakataa mashambulizi ya adui, tunakataa uongo wake, tunakataa manyanyaso yake, tunaangusha kila hila za adui katika jina la Yesu Kristo. Hebu mwambie Bwana unachotaka kutoka kwake. Mwambie Bwana unachotaka kutoka kwake. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Nguvu za Mungu ziko pamoja na wewe. Kama kuna kitu ambacho kimekushinda, hakijakushinda kwa sababu haufahamu kwamba umeokolewa. Labda kimekushinda kwa sababu unapigana katika mwili. Labda kimekushinda kwa sababu umetoka katika sehemu ambayo umeketishwa na Kristo. Katika fahamu zako unapigana mwenyewe. Ni maombi yangu asubuhi leo, Mungu akurejeshe na wewe mwenyewe urudi katika fahamu zako na ukae pale ulipoketishwa na Kristo, ili uweze kushinda vita hii katika ulimwengu wa roho.
njia pasipo
Po na njia, hakuna gumu kwako,
hakuna, na wagonjwa wanapona.
na wagonjwa wanapona,
Yesu, hakuna.
hakuna gumu kwako.
Ulitembea juu ya maji,
Ulitembea juu ya maji, Yesu, hakuna gumu kwako.
Yesu, hakuna gumu kwako. Wafanya njia pasipo na njia,
Wafanya njia pasipo na njia,
na njia, hakuna gumu,
hakuna gumu kwako,
hakuna gumu kwako Yesu, twakuamini,
hakuna gumu kwako. Sauti zako peke yake. Hakuna
gumu kwako
Yesu.
hakuna gumu kwako,
Hallelujah. Thank you Jesus.
hakuna gumu kwako Yesu, hakuna.
Yesu, hakuna gumu kwako. Baba, tunasema asante. Asante kwa maneno yako Bwana. Asante kwa kutufundisha asubuhi ya leo. Kama kuna mtu katikati yetu unasema sijawahi kumpa Yesu maisha yangu, ninataka niketishwe na Kristo katika ulimwengu wa roho, kama neno lake lilivyosema katika Waefeso 1:3, Waefeso 2:3, 2:6. Kama uko mahali hapo unaweza kuonyesha mkono mmoja juu. Kama unatazama Mahubiri haya online, unaweza ukaweka mkono wako mmoja kifuani na mmoja juu. Hebu sema maombi haya. Ee Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba usamehe dhambi zangu. Nisamehe uovu wangu. Niwezeshe kuishi maisha matakatifu, maisha ya kukupendeza wewe. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa neema yako na rehema zako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo.